Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nguzo hizi tatu ni mlango wa mafanikio kwako. Nguzo tatu ambazo ni mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tuanze tafakari yetu na kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Huyu ni Mtume Paulo anazungumzia habari ya mafanikio yake katika kazi ambayo alitiwa na Mungu. Sasa somo letu linakwenda kuangalia vitu vitatu ambavyo ndio mlango wa mafanikio. Vilimsaidia Paulo, vitakusaidia na wewe. Ukivielewa, ukivitunza, ukaviishi, unafanikiwa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kujitambua ni mlango mkubwa sana wa kufanikiwa. Kabla ya fedha, kabla ya elimu, kabla ya msaada kutoka kwa watu tofauti tofauti, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwa nalo ni kujitambua. Kujitambua. Kujitambua ni kujua wewe ni nani, unatoka wapi na unataka kwenda wapi. Ndiko kujitambua. Usipojitambua utaishi kama abiria ndani ya maisha yako. Utapelekwa mahali ambapo hukutaka kupelekwa. Utaishi maisha ya kuchaguliwa. Utaishi kwa utashi wa wale wanaoendesha maisha yako. Unapojitambua, maana yake utaishi, hautaishi kwa kubahatisha. Na mtu yoyote anayejitambua anakuwa na maono, anakuwa na mpango, anakuwa na mkakati, anakuwa na msimamo. Ukiona vitu hivi hauna, manake haujajitambua. Hujui mahali unakoelekea, hujui mahali ulipo, na ni rahisi sana kuishi maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ukitaka watu wakuheshimu, ukitaka Mungu akuheshimu na kukupenda sana, anza kujiuliza swali hili: mimi ni nani? Mimi na thamani gani? Nina malengo gani? Ukishindwa kujitambua, dunia itakupa jina. Dunia itakupa utambulisho mpya ambao utakufanya uishi maisha ya kitumwa. Ukishindwa kujitambua, dunia itakupa jukumu la kufanya. Dunia itakupa maisha yasiyo yako. Kwa hiyo zoezi la kwanza ili uweze kufanikiwa, au mlango wa kwanza kufanikiwa, ni kujitambua. Ukijitambua, umefanikiwa kwenye maisha yako. Nguzo ya pili au lango la mafanikio la pili ni hili: kujithamini. Huwezi kutegemea watu wengine wa kuthamini kama wewe mwenyewe huoni thamani ulionayo. Watu wanavyokutendea ni kioo cha namna wanavyokuona.
Kama wanakuona huna msimamo, hawatakuheshimu. Kama wanakuona ujijali, watakudharau. Lakini swali la msingi kwako ni hili: je, wewe unajiona wa maana kiasi gani? Unajiona wa maana kiasi gani? Maana namna unavyotaka watu wakutendee inaakisi namna unavyojiona. Kama ujithamini, utaruhusu watu wakuvunje moyo, watu wakukatishe tamaa kila siku. Utawaruhusu watu watumie maisha yako kama uwanja wa mazoezi wa hisia zao. Kwa hiyo kujithamini kunafungua kufanikiwa kwako. Kuweka mipaka sio ukatili, ni ishara ya kujithamini. Ni kama mtu anayejenga ukuta kuzunguka bustani yake, si kwa sababu anawachukia watu wa nje, bali anajua thamani ya kile kilicho ndani. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, ukijitambua, ukajithamini, utaweka mipaka kwenye maisha yako, kwa sababu umejua thamani uliyokuwa nayo, na hapo ndipo utakapofanikiwa sana, kwa sababu kufanikiwa kwetu kunatoka ndani na thamani yetu iko ndani, haiko nje. Kwa hiyo unapotambua thamani uliyokuwa nayo, utailinda kwa gharama zote, na hapo ndipo msingi wa kufanikiwa kwako. So, ya tatu, kuwajibika. Kuwajibika ni lango la kufanikiwa kwako. Watu wengi ulaumu. Wapo ambao wanalaumu wazazi wao, wanalaumu marafiki zao, wanalaumu viongozi na wengine wanalaumu serikali. Ukiruhusu watu wafanye wanavyotaka juu ya maisha yako, tatizo sio wao, tatizo ni wewe. Maisha yako ni kama gari, wewe ndio dereva. Unaweza kuamua kurudi nyuma, unaweza kuamua kusimama, unaweza kuamua kusonga mbele. Lakini ukikabidhi usukani kwa wengine, usishangae wakakupeleka shimoni. Kwa hiyo, ikiwa kweli unataka mafanikio, hakikisha unawajibika. Mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kihisia, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kijamii yanaamuliwa na wewe kuwajibika. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kuwajibika, ni mlango wa kufanikiwa kwako. Hitimishe kwa kusema maneno haya. Usisahau nguzo hizi tatu ambazo ni lango la mafanikio kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, hakikisha unajitambua, ujue wewe ni nani. La pili, jithamini, ujue unachostahili, nini unastahili. Na jambo la tatu, kubali kuwajibika juu ya maisha yako. Chukua hatua na simamia maisha yako. Ukisimama juu ya nguzo hizi tatu, hakuna milima ya maisha itakayokuwa juu kuliko dhamira yako. Kumbuka, kujitambua, kujithamini, kuwajibika ni mlango wa kweli wa mafanikio yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.